Asante kwa kuchagua Special4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Nikushukuru sana kwa karibu na Special4U TV, wananiti Jack Special J Special kutokea Special4U TV hapa na kusogezea mwamba ambaye alitisha mbaya sana, mwamba aliyepata umaarufu kutokana na muonekano wake, kutokana na sura yake, lakini kuonekana huwa havui miwani, lakini pia mzigo aliokuwa ameubeba, lakini mashine aliyokuwa ameibeba kipindi kile ambacho yeye ilikuwa ni kipindi cha kumwaga Magufuli kama sikosei, ama ni kipindi cha uhuru ambapo aliweza kuonekana. Ilikuwa ni 9 Disemba mwaka 2021. Mwamba alivuma vibaya sana na watu wakaweza kumfahamu jamaa huyo. Huyo jamaa ni MP. MP maana yake ama kirefu chake ni military police, yani ni askari wa jeshini. Huyu sasa anaweza kuwaadhibu wanajeshi wenzake pale katika kambi ya jeshi, anaweza kuwaadhibu na popote pale atakapokutana na mwanajeshi yoyote. Yani huyu anaweza kumshika mwanajeshi yoyote na akaweza kwenda kumfungia sehemu. So unakuta watu kama hawa hapa ndo wanapewa kazi kama hizo kwa sababu ya muonekano wao, lakini wanaonekana kwamba wanaweza kufanya kazi vizuri. So ma MP ndio waliokuwa pembeni wa ile gari ambayo Mabeyo alikuwa anapitishwa taratibu, gari ikipita pale, na ukumbuke hiyo ni gari ambayo inatumikaga pia na mapresidenti na watu, kwa sababu Mabeyo ni mkuu wa jeshi la Tanzania ama alikuwa mkuu wa jeshi la Tanzania, so inabidi kutumia vile vitu vikubwa kabisa, sababu huyo ni kama rais wa Tanzania, kwa sababu ana siri nyingi kushinda hata rais ambazo anazijua. So unakuta kuna mambo mengi, na ukumbuke pia ameenda kupewa kazi nyingine, ukiachilia kazi hiyo ya kuwa mkuu wa majeshi ya Tanzania kustaafu, lakini pia ameenda kupewa kazi huko Loliondo kwa kile ambacho kinachozungumzwa. Sasa mimi bila kupoteza wakati, huwa napenda nikusogezee comment za Watanzania wanaozungumzia nini kuhusiana na huyu mwamba ambaye unamtazama. Mwamba huyo mwamba, hata watoto wadogo wanasemaga,
Mwamba, mwamba, wanawake wanasema mwamba, mwamba.
lakini wale wanaume wenye vibezi kabisa pia wanasema
Mwamba, yani ni mwamba kweli kweli.
e bwana. Hayo ni maneno ya watu mbalimbali ambayo wanaweza wakamzungumzia kitu kama hicho hapo. Sasa komenti za watu mbalimbali wanasemaje? Tuanze na komenti hii, tutaisoma kwa sauti ya kawaida tu, au sio? Wa kwanza ni huyu, yeye anasema huyu komando wa mbele mbona amekaa kikatili hivyo? Hiyo ni komenti ya kwanza, lakini komenti ya pili ni hii kutoka kwake Twin, yeye anasema hiyo miamba pembeni ilivonuna kama hailegagi ikiwa na videmu vyao. Hebu tucheke kidogo. Lakini pia kuna comment nyingine hii hapa ya Gosbet, yeye anasema sasa analindwa nini kati yeye ndo mkuu anapiga kuliko wote hapo? Acha nitulie. Lakini mwingine ni huyu Nzumbi, yeye anasema kamanda Michano ana dakika 10 tu za maangamizi. Lakini mwingine ni huyu anaitwa Nkoi, yeye anasema ila wabongo kwa sifa, kwa hiyo MP lazima atembee hivyo. Lakini kuna mwingine anaitwa Madie, yeye anasema the great of all time, kiongozi asiye na uchungu na uchu wa madaraka. Amempigia makofi hapo akiweka fire. Anasema Mabeyo, Venance Mabeyo hana uchu wa madaraka. Lakini mwingine ni huyu hapa, yeye anajulikana Mustan, ama Mastan, yeye anasema hiyo mizigo alionayo hata amkimbize mtoto wa mwaka hampati. Okay, huyo amesema hivyo jamaa kwamba kwa kuwa na mizigo mingi nini, so hata akimkimbiza mtoto wa miaka 10 aweze kumpata, lakini wa mwaka mmoja, sorry. Mwingine ni huyu anaitwa Saidi Mwampola, yeye anasema mkuu wa majeshi pekee ambaye amepita kwenye mazingira magumu, lakini Mungu akamnyoosha akasimama imara na tazama ikapita salama. Mungu akujalie inshallah. Haya, mwingine ni huyu ameweka love akasema we love yani General Venance Mabeyo. Mwingine ni huyu fundi anasema kamanda, tutaendelea kumkubali sana. Mwingine ni huyu anaitwa Hamida, yeye anasema Hapo mwandishi anafanya kazi lakini akili haiko huru. Haya, mwingine ni huyu, yeye anasema pumzika kwa amani. I don't know. Oh, okay, anamwambia Mabeyo apumzike kwa amani. Of course watu unajua shazoea kwamba mtu akiambiwa pumzika kwa amani ni kwamba mtu aliyekufa. Unajua sometimes kuna mtu aliye hai anaenda kupumzika, labda ametoka vitani, ametoka kwenye mashughuli mazito, so anaambiwa tu pumzika kwa amani. Lakini mwingine ni huyu anaitwa Tina, yeye anasema huyo mwamba wa mbele eti na yeye mapenzi yanamtesa. Lakini comment nyingine ni huyu Nunua underscore anasema hilo jamaa la mbele ni sawa na raia milioni 1. Haya, mwingine ni huyu anaitwa Siasa, yeye anasema huyo mwamba anatembea hadi na fire extinguisher. Du. Haya, mwingine ni huyu anaitwa Mwanaidi, yeye anasema jamani mnatutisha. Haya, mwingine ni huyu anajulikana Msafi Store anasema bado mnamuaga tu. Haya, mwingine ni huyu, yeye anajulikana kwa jina la Gideon Sylvester, yeye anasema mbona. Mwingine ni huyu Ana anasema hadi fire extinguisher. Mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Msau, anasema Azizi Kioya ni mtu mbadi. So huyu jamaa anaitwa Azizi Azizi. Mwingine twende chapchapu. Mwingine ni huyu anaitwa Niki anasema ngoja niwahi ni comment kabla ya madalali hawajachafua ukurasa. Unajua madalali bana uwaga wanaandika sijui nauza hiki nauza hiki bana. Anyway, mwingine ni huyu ni anaitwa Charles anasema Justin nimependa Komando Mwaseba anavyowakilisha nyanda za juu. Anaitwa Mwaseba, wengine Mwaseba, wengine so majina kibao. Mwingine ni huyu hapa anasema nakwenda nyumbani kwa baba na mama. Haya, mwingine ni huyu Sifauna. Mwingine ni huyu anaitwa Asha, yeye anasema fire. Mwingine ni huyu, ila huyo MP sio poa. Haya, mwingine ni huyu, yeye anajulikana kwa jina la Panya, anasema we baba ukiingia kwenye 18 zangu na hakikisha pale Kisarawe na acha pango la wakimbizi, maana sio nyumba. Haya, mwingine ni huyu anasema sifa una. Mwingine ni huyu tunakupenda. Madalali ndo hao, acha tuwapite chap chap. Lakini mwingine ni huyu anasema mnavyoandika kwa heri Mabeyo, nimeshtuka kidogo nife. Yaani walidhani, unajua ndo kama ile watu wanadhani kama labda mtu amekufa hivi amefariki, amini. Mwingine ni huyu anasema ha, hiyo caption jamani, jamani, da mnatusha, badilisheni tafadhali. Haya, mwingine ni huyu njoo uongeze size ya kama kawaida. Anyway, comment ni nyingi sana, nikiweza kusoma comment zote sana unaweza ukasema da, huyu jamaa mbona amesoma makomenti yote hayo. Kupitia hapa Special for You TV nadhani umeweza kuelewa kwa kile ambacho ni cha msingi sana kuweza kukijua kuhusiana na kamanda huyo ambaye ametia fora sana na watu wanaonekana kumkubali sana kwa sababu uwezo wake anaoonyesha ni mkubwa na mambo anayoyafanya ni makubwa. Unajua pia sometimes lazima utishe kwa sababu huyu ni askari wa jeshini na askari wa jeshini lazima aogopeshe kweli kweli, ambapo askari mwingine akimuona anasema kweli huyu jamaa huu mwamba. Unaona hata hao wamesimama pembeni yake au wenyewe tu wanaona huyu mwamba anapita hapa jamani, afu anatupita hapa hapa. Wengine wanaguswa mpaka kidogo fulani hivi. Anaitwa MP, ni MP, yani Military Police, ndo maana ya kirefu chake. Ni askari wa jeshini. Unajua mule jeshini kuna watu wana tabia chafu, wengine wanakosa heshima. So unakuta askari kama hawa hapa ndio kazi yao kurekebisha tabia, wanarekebisha. Sasa unaweza ukaona huyu mwamba ukasema ndo balaa, lakini unaweza kukuta kuna mwamba hatari sana, lakini huwa hawekwi hapo. Au unakuta wengine wanatrainiwa huko mapolini sana, hawakai na watu, yani akija kukutana na watu anakuwa kama mnyama, so hajali ni nani ni nani, yeye anakucharaza tu, kuchakaza mbaya sana. Mimi naitwa J Special. Weka komenti yako pia hapo chini, nitakushukuru sana. Usisahau kusubscribe, kushare, waambie wenzako mwamba ni noma, au sio? Acha tuongee kitoto.
Bye.
Nasema kwa heri, goodbye. Jina langu Jack Special kutokea Special for You TV. Usisahau kusubscribe, cheki Instagram natumia Jack Special.